Bila shaka karibu katika sehemu ya pili na ya mwisho ya jarida ambapo tunazidi kudadavua swala zima linalofungamana na katiba, ambapo tunataka kuangalia ile wito ambao umezidi kutolewa na baadhi ya mashirika ama vile vile Wakenya tajika wakisema wakati umefika kwa Kenya kufanyia mabadiliko katiba yake ambayo ndio nguzo ya uongozi na sheria za taifa hili la Kenya, ambapo kuna mengi tu ambayo yamependekezwa, mengine yamejitokeza hapa hapa katika kikao hiki kwamba wengine nao pia watakuwa na yao ya kuwakilisha iwapo kutakuwa na jukumu ama kutakuwa na swala kama hilo linatekelezwa. Lakini ufisadi umetajwa kuwa mkubwa sana katika katiba iliyopita na kwamba mianya ya kuwakamata ama kuwaadhibu wafisadi haikuwa imefungwa katika katiba ambayo ipo sasa hivi. Je, iwapo itakuwa inafanyiwa marekebisho, ni wakati wa kuweza kufunga mianya hiyo na kuhakikisha kwamba wale wanaojihusisha na ufisadi wanaweza kukamatwa? Daktari Saoke.
Naam, hiyo ni miongoni mwa ajenda ambazo zinaweza ongelelewa katika wakati huu wa mchakato wa kubadilisha katiba, jinsi ambavyo tunavyoweza kuweka zile mikakati ambazo zitahakikisha kwamba wafanyikazi wa umma hawawezi pora mali ya umma. Na ingawaje mikakati kama hizo ziko wakati kama huu, lakini kuna ile kitu tunasema
Maadili, naam, naam.
maadili ambayo mwenzangu Isaac aliongelelea ya kwamba ni jinsi vipi tunavyoweza kuhakikisha kwamba Wakenya wamejiinstill ile kuishikilia maadili vizuri, kwa sababu wajua katiba ni kitu ambayo utaletewa inakuambia sheria jinsi ambavyo vitu zinavyoweza kufanyika, lakini kama hauna zile maadili bado unaweza pata njia kando za kuifanya nini, za njia kando za kupitia na kuhakikisha kwamba umepora. So tunaweza sema ya kwamba wakati huu ni wakati ambapo Wakenya wote wanaweza angalia zile vitu ambavyo zimefanyika na zile ambazo hazijafanyika, na wadadisi na wahakikishe ya kwamba ni nini tunaweza kubadilisha. Mojawapo ni jinsi ya kupunguza uporaji wa mali ya umma. Nyingine ni jinsi gani tunavyoweza kuhakikisha kwamba tuko na ile uongozi ambayo itafanya kila Mkenya ajihisi ya kwamba ako serikalini. Ya tatu inaweza kuwa ni jinsi gani tunavyoweza kuhakikisha ya kwamba rasilimali katika ile national government inafikia mashinani kabisa, ndiposa watu waone uzuri ya ugatuzi. So kuna mambo mengi ambayo tunaweza yaangazia ikiwa katika agenda, tukiangalia hata hiyo mambo ingine ya
Je, mfumo wa uongozi ni wakati pia ubadilishwe? Tuondoke katika mfumo wa bunge, mfumo wa urais, twende katika mfumo wa bunge sasa hivi?
Jua kwamba huo ndio imekuwa azimio ya Kenya kwa muda mrefu. Ukiangalia ile katiba iliyo ya kwanza ilikuwa parliamentary system, ile mfumo ya kiparliamentary. Lakini kwa sababu kuna interest pia, unajua kwa kubadilisha katiba kuna zile political interest ambazo lazima pia uangalie jinsi ambavyo unazibalance. Sasa unajua kwa hiyo kubalance hiyo political interest ndio ilifanya tukarudi katika presidential system, lakini ni mzuri tuiangalie kwa ile kitu tunaita inclusion. The reason watu wamekuwa wakitaka hii parliamentary system ni jinsi gani tunavyoweza kuhakikisha ya kwamba sisi ni Wakenya, ndio Kenya imetengenezwa na makabila mingi, na ni jinsi gani tunaweza hakikisha ya kwamba kila mkabila, kila Mkenya kutoka pande zote za nchi anajihisi ya kwamba serikali iliyomo wakati wowote yeye pia ako humo ndani. Hiyo ndio shida kubwa ambayo inatusumbua sana, na si shida ya Kenya peke yake, ni shida ambayo nchi mengi wameipitia, lakini ni kitu ambayo lazima kila siku na mfumo na mfumo tuhakikishe ya kwamba tumetengeneza jinsi ya kuirekebisha, jinsi ya kuhakikisha ya kwamba tuna advance towards ile nationhood, ile nationhood, ile utaifa yenye kila mtu anajihisi hii nchi ni yangu, serikali ambayo ipo ni yangu, kwa sababu mtu wangu ako pale.
Utaifa.
Remember, kumbuka ya kwamba kitu ambacho kuna kitu unajua, ingawa watu hawataki wanaongea mambo ya nyadhifa, kile kitu ambacho inafanya mwananchi ajihisi ya kwamba yeye ako katika serikali ni anaangalia mtu wake ako pale.
Mtu wangu.
Ni taifa la mtu wangu hili la Kenya, kwa sababu kama hivi juzi tumesikia naibu rais akizungumzia masuala la kwamba jamii ya Kamba ijiondoe kwenye uongozi wa Kalonzo Musyoka kwa sababu amewafeli, hajawafikisha kule mlokuwa mkilenga. Lakini sio ajenda kubwa sasa hivi ambayo tunataka kuizungumzia. Nataka kuzungumzia tu ajenda ya je, kama mbunge unahisi ni wakati bunge liwe na nguvu katika uongozi wa taifa, tuondoke katika mfumo wa urais?
Naam, nafikiri kulingana na vile tumeendelea mpaka sasa, I think ni wakati Kenya iende hiyo direction hiyo unasema, kwa sababu Kenya ina parliamentary way, kwa sababu inaongozwa na executive, inaongozwa na mtu mmoja mwenye akiamka anaamua vile kutaendelea na watu watalala hivyo.
Parliamentary way.
Kwa hivyo mimi naonelea wakati umefika tuende hiyo parliamentary system. Ni ngumu kwa sababu rais hawezi kubali kutolewa mamlaka, hawezi kubali lakini najua Wanakenya wakianza kuongea tunaweza kutana hapo katikati, ile inaitwa hybrid. Sio parliamentary, sio presidential, hapo katikati tukutane tu hapo katikati,
Bado wabaki na nguvu na bunge pia liwe na nguvu.
nusu nusu na nusu, tungawane katikati. Vile mwenzangu amesema, kuna sehemu nyingi za Kenya ambazo zimekuwa marginalized tangu tupate uhuru. Inclusivity ni shida. Ya, umeona uongozi unatoka sehemu fulani tangu tuchukue usukani, pande hii, pande hii, pande hii, narudi pande hii, narudi pande hii. Tunataka tuunde katiba yenye itapatia mwananchi wa kawaida hope ya kwamba siku moja hata mimi naweza kukuwa rais kama Obama. Ametoka Kenya ameenda kukuwa rais wa Amerika. Hiyo katiba ndio inatakikana, Mturkana. Vile katiba iko ni ngumu. Mumasai atakuwa rais lini? Msomali atakuwa rais lini? Kwa hivyo tunataka tubadilishe katiba ndio ipatie watu hope ya kwamba kila Mkenya amezaliwa Kenya ako na uwezekano ya kukuwa rais, lakini sio ethnic, ya ukabila, ethnic kingpin, ethnic presidential system ndio tuko nayo sasa, na tukiendelea hivyo itakuwa tu hivyo, inatoka kwa hii kabila inarudi kwa hiyo kabila, inatoka kwa hii itarudi kwa hii kabila mbili tu, itakuwa namna hiyo.
Ukabila, naam. Ikirudi.
Kwa hivyo ni wakati tunafaa, as Kalua moves this initiative which I support 100% and I want to be part and parcel ya hiyo kitu, ya tusukume hiyo mjadala ndio tupatie Wakenya hope, wale wako marginalized, na so that everybody akuwe included in the leadership of Kenya.
Swala la ujumuishaji ni moja ya swala ambalo mmelizungumzia sana, kuwe na serikali jumuishi ambayo pia itakuwa na upinzani. Bwana Kalua, haudhani kwamba kutakuwa na kelele nyingi sana katika serikali kama tulizoziona wakati wa serikali ya nusu mkate? Huyu akitaka afanye hili, huyu anamwambia hujanishauri, lazima unishauri.
Haitokuwa vile, na nashukuru sana kusikia wenzangu wakifurahia kuhusishwa na kujihusisha, manake hili si jambo langu, ni jambo letu wa Kenya sote.
Naam, kweli.
Ukisikiza masuala ambayo viongozi wamekuwa wakisema, yote dawa iko kwenye katiba, na tulivyofanya sisi ni kama vile ndugu zangu Waislamu na Wakristo wanasema, tenda wema nenda zako, kwa sababu hatuwezi tukawa tu ni mviringo tu tunazungukana huko, tufanye hili tusifanye hili, ili hali hatuwahusishi wa Kenya kujua ni kipi ambacho kinafanyika.
Nenda zako.
Ukiangalia tunavyofanya, hali ya ufisadi inaendelea kuzidi. Mkenya wa kawaida hela zake hazifiki kwenye mashinani. Ukichagua kwa sababu ya jinsi ambavyo tulivyo, makabila tulio nayo katika nchi ya Kenya haitobadilika baada ya siasa, itakuwa tu watu Watapiga kura itakuwa ni 40%, 60% pengine. Itakuwa ni 50 na ngapi, 40 na ngapi. Hiyo ndio itakayokuwa kawaida kwa jinsi ambavyo tulivyo. Na kila anayemchagua mtu wao akiona yupo mahali ambapo anaheshimika, atakapoketi, hilo ni jambo tofauti. Hela zake zitakuwa zinatoka kwenye bunge ama kwa serikali. Yule mwakilishi wa wengi ama wachache kwenye bunge, je, tutabadilisha? Haya ni mambo ambayo tutaongea, lakini kuwepo kwa ofisi ambayo inahakikisha watu wanajihusisha kufuata sheria na mambo yanayohusika, sioni tashwishi yoyote itakayokuwa kwa kuwa na upinzani ama watu kupigana, manake kila mtu ana jukumu lake. Hatuwezi tukawa kwenye serikali na nchi ambayo tunasema tunahitaji manaibu wa mawaziri, tunaenda kando ya sheria tunawaweka, alafu kwenye bunge na serikali inakuwa watu wanaelekea kwenye sheria, mahakama kubatilisha yale ambayo yamefanyika.
Mahakama.
Wapo kuna baada ya kazi nyingi kufanyika miaka mingi, inaonekana kazi ile tulionayo inahitaji manaibu wa mawaziri na ni kazi inayohitajika. Kuna masuala mengi tu ambayo huduma kwa wananchi inapaswa kuwa ni jambo ambalo kila Mkenya aliyoko mahali popote ana feel ama anasikia, anajihusisha ama anahusishwa na huduma iko karibu naye.
Huna wasiwasi tunapotaka kufanya mabadiliko tukajipata tumefanya marekebisho, tumenunua gari jipya kabisa?
Hamna. Wakenya wamekuwa watu ambao wanaweza wakastahimili mambo mengi sana kwa muda mrefu. Wakenya wanajua nchi tulio nayo ni moja tu, inaitwa Kenya. Wakenya wengi tu ambao ni watu ambao wanaheshimu sheria, ni watu ambao wamejitolea kufuata sheria, wanaona ni yepi. Kwa hivyo si jambo ambalo hata ukisikia sasa hivi kuna masuala ambayo machache tu yanaweza yakapelekwa kwenye bunge yakasahihishwa. Yepo mengine ambayo yana uzito sawa na yale ambayo lazima ubadilishe kwenye uti wa mgongo.
Uti wa mgongo.
Kwa hivyo kutengeza msingi ambao utafanya nchi yetu kuwa nchi badilika itakuwa ni lazima tuyashughulikie, kwa sababu hatuwezi tukawa kwenye nchi ambao watoto wetu hawajui ni kipi ambacho kitakachofuata. Hatuwezi tukawa kwenye nchi ambayo kila mtu ajui atakayekuwa rais ni nani kesho ama kesho kutwa, na asipokuwa atakwenda wapi. Hatuwezi tukawa kwenye nchi ambayo mwanamke hapewi wakati wake na vijana fursa inayofaa. Hatuwezi tukawa kwenye nchi ambao mtu anaiba mali ya umma na bado yuko nasi na tunaendelea kwa sababu anajificha kwenye koti. Hatuwezi tukawa kwenye nchi ambayo hata judiciary yenyewe inataka kusukuma mambo yaende kwa hali ya mbio ili iwezekane. Kwa mfano, jambo ambalo si hata lazima kulitaja sana, tuna judges wale ambao wako kwenye High Court ni watano. Je, akiwa mmoja mgonjwa, wawili ama wapili aseme ili swala mkinihusisha mimi sipo, sitaweza kuwa na usawa. Inamaanisha bora tuanze kufikiria, je, tutaongeza majaji wawe ni 9, ni 11 ili maswala ya kotini yaende haraka. Mambo ni mengi tu ambayo tunapasa kuanza kufikiria na kwa uwazi kujiendesha sisi wenyewe tukijua ya kwamba nchi ni yetu, atakayekuja kubadilisha hata toka nje. Na pia swala lingine la muhimu, sasa hivi tunajihusisha kutengeza sheria za nchi za Afrika ya Mashariki. Tayari wapo watu ambao wamepewa hiyo kazi, akiwepo mheshimiwa wako na marais wa nchi za Afrika Mashariki. Wanazunguka katika nchi tofauti wakitengeza sheria za region. Je, sisi kutengeza sheria zetu ili tujihusishe katika ile East African law ama constitution ni lipi ambalo tutakalofanya? Haliwezi likasahilishwa bila naam.
Asante sana. Kwa dakika moja neno lako la mwisho mheshimiwa.
Langu la mwisho ni kusema ya kwamba miaka 10 imeisha. Sasa ni wakati wa kubadilisha katiba. Na nashukuru rais kwa sababu sasa ameingia kwa hiyo mstari ya kukubali kubadilisha katiba, kwa sababu tunajua ya kwamba Wakati ilikuwa inaundwa hakuwa kwa hiyo laini. Wakati ya BBI alikuwa kando kidogo, lakini sasa naona rais sasa ameguswa roho ya
Hudhani ni kwa malengo yake ya kutaka kuongeza nyadhifa, kuongeza miaka ya uongozi,
pengine hiyo ya kuongeza nyadhifa iko ndani. So kama vile mwenzangu alisema, siasa ni nyadhifa na rasilimali.
kuongeza wakati atakao kukaa kwenye uongozi? Asante.
Na
Kwa ajili ya muda.
pia before nimalize, parting shot ni kwamba nimeongea mambo ya marginalization na exclusivity. Ya kuna sehemu pockets kadhaa za Kenya ambazo zimewachwa nyuma. Hiyo ndio wakati sasa imefika, ndio sasa siwekwe ndani kikatiba, kisheria, kama zile counties zile zimekuwa disadvantaged. Yeah?
Nimekuelewa, nimekupata.
Yes. Yes.
Kwa sekunde 30 neno lako la mwisho daktari.
Na support kabisa kubadilishwa kwa katiba, na ni mzuri Wakenya waiangalie kwa ile kitu tunaita open mind, kuhakikisha ya kwamba tumetengeneza nchi ambayo ni ya usawa kwa kila mtu, nchi ambayo kila Mkenya atajihisi ya kwamba ako yumo pale, so that ndo tuende katika ile tunaita nationhood. Hiyo ndio azimio yangu.
Naam, asante. Kalua Green.
Nawaomba Wakenya kwa unyenyekevu mkuu waweze kuliunga mkono hili jambo la kubadilisha sehemu chache kwenye sheria zetu, tuweze kumtanguliza Mungu atuendeleze kwa haya, kwa sababu wapo wengi ambao pengine hawataki, wapo wengi ambao wanaona ya kwamba inaweza ikafanyika kwenye bunge, lakini hili ni swala ambalo linapaswa kuhusisha kila Mkenya. Hivi karibuni tutatangaza siku ya kuanza kuzitia sahihi. Sahihi milioni 1 ni chache sana kwa watu ambao wangelitaka kufanya kazi inayofaa, na tutafuata sheria kipengele kinachohusika ili tuendeleze ili swala mpaka tulimalize na kulifikia kwenye bunge za kaunti ili tufaulu. Kwa hivyo nawaomba kwa moyo mnyenyekevu, Mkenya wowote ambaye anadhania nchi yake ingekuwa bora, huu ndio wakati wetu, na tunafanya tukimtanguliza Mungu. Na tuombe, wanaoomba tuombe ili jambo lifanyike kwa muda mfupi na tuweze kuliendeleza kwa sifa na utukufu wa Mungu. Asante.
Asante sana. Huyo ni Kalua Green ambaye ni kiongozi wa GTAP. Vile vile tumekuwa naye kiongozi ambaye ni mbunge wa Mwingi Central Gideon Mulyungi, na vile vile msomi na mhadhiri na mchanganuzi wa masuala ya sera za umma Daktari Churchill Asaoke. Nimshukuru sana kwa kuja studioni kuja kuzungumzia masuala haya. Mimi sina la ziada ila kutamatisha kipindi hiki Jumatatu hii ya leo. Niseme kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri, uwe na mchana mwema.